Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tunaumaliza mwaka 2022, tunaenda mwaka 2023. Mama Love Kungwi, nipe listi ya wasanii wako waliofanya vizuri kwa mwaka 2022.
Yaani kwanza msanii aliyefanya vizuri kwanza mimi mwenyewe Mama Love Kungwi ile Superwoman.
We uimbi bwana.
Mimi siimbi lakini mimi ni kungwi, kungwi ambaye nimefanya vizuri mwaka huu. Niseme kweli.
Tutakuja kwenye listi ya makungwi waliofanya vizuri. Saizi ni zamu ya wasanii wa Bongo Flava.
Sawa, si wa Bongo Flava tu. Mimi msanii wa kwanza aliyefanya vizuri kwangu mimi wa kiume, Fid Q. Fid Q?
Hapo tumechanganya kwa wanamuziki wote.
Ndio nachanganya na wanamuziki wote kusema kweli. Wa kwanza mimi ni Fid Q, wa pili Diamond Platnumz, na anajua namfagilia sana mamake, yani sana. Wa tatu Zuchu, alafu wa nne naenda Nandy, Maua Sama, na alafu na yule mmoja huyu nampenda sana aloimba upo nyonyo nipo titi, nimejaa tele kwa vinono niko fiti. Yani nampenda ile mbaya. Hao wa sita. Wa saba Harmonize, ameloua, ameloua, amenyeshewa na mvua. Yani Harmonize kusema kweli yule mtoto ana vitu vimetoka ndani ya kichwa. Wa nane naenda kwa Alikiba, Utu. Yani nyimbo yake ya Utu inanikosha sana mama yake. Ni hao tu. Wa tisa na wa kumi. Wa tisa naweza kwenda kwenye mwimbaji wa taarab Khadija Kopa.
Yupi?
Wa kumi naenda kwa mwimbaji pia wa taarab Sabaha Muchacho.
Hiyo ndo listi yako ya wasanii waliofanya vizuri 2022.
Naam kabisa.
Umeangalia vigezo gani?
Nimeangalia vigezo kwa kuwa kwanza kama Fid Q ni mtu ambaye ameanza kazi hii miaka mingi na ni mjuzi kusema kweli, amebobea. Nikija kwa Diamond, yeye ndio amevaa taji kabisa yani amevaa taji la kuimba. Nikija kwa Harmonize, ananogesha vibaya vibaya. Sarafina ni mtoto ambaye ana sauti nzuri ya kumtoa nyoka pangoni. Nandy, mtoto wangu Nandy, yani mpaka akampata Billnass. Mtoto anajua yule, anajua mpaka anajua tena. Nikija kwa Sabaha Muchacho, Sabaha Muchacho ni mwanamke mpambanaji, ameanza kuimba zamani na mpaka leo bado ukikuta mwanamke mtu mzima amesimama anaimba, we ogopa wewe, wangapi sasa hivi hawawezi tena. Nije kwa Khadija Kopa. Khadija Kopa bwana ni mwanamke ambaye akiimba hataki akae pale pale, yeye yuko kama Mama Love Kungwi ile Superwoman. Yaani yeye anapiga kote kote, anapiga kote kote, anaimba, anacheza, anafanya vionjo, halafu hajali yeye ana umbo gani wala ana umbo gani, kama Mama Love. Yaani yeye mwendo mdundo anajiamini. Umenielewa eh? Kwa hiyo sifa zao ni hizo, sifa nzuri. Alikiba. Alikiba ni mtoto ambaye mpole, mtulivu. Kama ana maskendo yake mtu huwezi kuyajua, na anaimba nyimbo zake kwa utaratibu, yani inakuingia kwenye akili kabisa. Ukisikiliza zile nyimbo za Alikiba unaweza ukalala wewe na usiamke. Unalala usingizi unaupata, ukiamka bado unaendelea kusikiliza. Kwa hiyo wasanii wangu wao wako vizuri kwa mimi kwa mwaka huu 2022 na uaga kwenda 22 na hayo mambo yameingia vizuri sana. Wako vizuri kusema kweli.
Alikiba umemweka nafasi ya 8. Hapendi hicho kitu.
Hapendi kuwekwa nafasi ya nane.
Hapendi.
Hapendi kuwekwa nafasi ya nane. Kwa sababu gani?
Anataka nafasi ya pili, ya kwanza.
Lakini wako katika top 10 yangu. Yeye ni katika top 10 yangu mimi Mama Love Kungwi. Kwa hiyo yeye ni bora, ni bora yani yeye ni bora.
Lakini hapendi. Kwa nini umemweka nafasi ya 8? Hapendi.
Ile kusemea tu, lakini yeye ni bora kwa sababu mimi mama yake nyimbo zake ndo nazisikiliza sana. Utu na utulivu, umebarikiwa utu. Yani nyimbo yake ya utu naipenda sana sana kuliko maelezo.
Kwa nini hujamweka nafasi ya kwanza au ya pili au ya tatu? Umemsukumiza nafasi ya 8.
Sijamweka nafasi hizo huko.
Kwa sababu nilikuwa nafikiria nani na, lakini yuko kwenye kichwa changu, yuko kwenye akili yangu. Kwa hiyo nikasema Alikiba yumo kwenye listi yangu pia. Maua Sama pia nimemweka kwenye listi yangu, yumo. Maua Sama pia nasikiliza nyimbo zake nazipenda sana sana.
Sawa. Kuna watu ambao wamejitokeza wametoa listi ya wasanii wao waliofanya vizuri 2022. Wengi wamemweka Alikiba nafasi hizo hizo ya 8 ya 9. Yes, sasa Alikiba akaibuka na akaposti kupitia akaunti yake ya Instagram kuonesha ni namna gani hajapendezewa na nafasi ambazo anawekwa. Na wewe leo Mama Love Kungwi umejikoroga, umemweka nafasi hiyo hiyo ya 8. Unamwambia nini sasa kijana wako Alikiba?
Mi napenda kumwambia yeye yuko vizuri katika kazi, anafanya vizuri, asisikilize ushawishi wa binadamu, wala asiwasikilize watu kuwa yeye eti hawezi, yeye yuko kwenye namba mbaya. Namba yako mwanangu, yani wewe namba yako ni namba 1. Mimi nimeisemea tu kuwa ni namba 8, lakini Alikiba yani nampenda huyu mtoto kupita maelezo. Kwa sababu kwanza akiimba ana ule ustaarabu fulani anauonesha, hashukwi tu.
Kama najitetea hivi.
Sio sijitetei, nasema ukweli, nasema ukweli. Yani akienda anacheza miondoko yake ya polepole, anaimba, yani kitu kinakuingia kwenye moyo. Hiyo namba 8 nimemweka tu, wala sikujua kama uko kwenye mitandao ndo kaekwa namba 8. Basi mimi mamake ningemweka namba 1. Kabisa, lakini namba tu, ili mradi upo kwenye top 10 mwanangu, usivunjike moyo, wewe ni namba 1 duniani. Ali K for real mwenyewe kabisa.
Sawa. 2022 kwako Harmonize alikuwa ni msanii wa namna gani?
Nani Harmonize? Harmonize kwangu ni msanii ambaye kwa 2022 amejiongeza. Niliona anafanya rehearsal vile alivyokuwa anacheza, sijui anaenda kuimba wapi sijui. Yaani nimeipenda sana, anacheza vizuri. Sasa hivi amejiongeza sana. Alafu sasa hivi kidogo mwili umekaa vizuri. Yaani sio kama zamani kama ananyanyua matofali. Sasa hivi yuko vizuri. Kakaa vizuri sana sana. Kwa hiyo hii 2022 Harmonize amejiongeza kusema kweli. Na huko tunakwenda 2023 na imani Harmonize atawashinda wajanja. Sana sana.
Tumalize, kitu gani kinakuvutia kwenye Amelowa? Maana naona umesema unaipenda, inakuvutia. Kitu gani kimekuvutia sana kwenye Amelowa ya Harmonize?
Yaani mistari ya Ameroa iko kwenye feeling. Unajua Ameroa ametafsiri kitu ambacho asiyekuwa na masikio hawezi kusikia na hawezi kujua kitu gani amesema.
Neno moja kwa mashabiki zako. Una mashabiki saizi wengi na wanakupenda kweli kweli. Neno moja kwao.
Yaani ukisema nina mashabiki na wananipenda kweli kweli, duniani huwezi kupendwa na watu wote. Duniani unapendwa na kuchukiwa, lakini mimi ni furaha yangu wanipenda na kunichukia, kwa sababu wakinipenda tu nitakuwa sijui madhaifu yangu, nitajiona mimi labda ndio mimi, lakini napenda kupendwa na kuchukiwa. Nisemee kwa fans wangu wote ambao wananipenda na kunichukia, mimi nawapenda sana sana zaidi ya sana. Mimi ni mama ambaye najituma, najitafutia riziki yangu mwenyewe. Kwa sitegemei mtu nikasema yani namtegemea mtu, nategemea watoto, yani simtegemei Baby Love. Baby Love wanaona kabisa mimi na hangaika. Lakini napenda kuwaambia kwa mwaka 2023 unakuja, tufanye mambo mazuri. Mtu kama ulikuwa huna kazi, fanya kazi. Kama umepata mchumba, usimuweke sana. Unamwambia oh, nitakuoa mwaka 2000 na ngapi, 2000 na ngapi. Linaweza likatokea gari bovu likambeba. Au anaweza kupigwa na accident ya ghafla, we ukakosa mke au ukakosa mume. Mwaka huu tunakoelekea, mtoto wa kike akija mume amchunguze tu apate vigezo vyake, sio vigezo vya pesa. Wengi wanapenda pesa. Wanangu, tamaa mbele, mauti nyuma. Unaweza ukapata mwenye pesa ukapata jini mwanangu, akakuumiza, akakupa vitu vya karaha karaha, lakini unaweza kupata mwanamme hana pesa lakini akawa na mapenzi na imani. Hata mwanamme pia, usitafute jimama ambalo lina pesa linakutumia tu linakuyuzi. Tafuta mwanamke wa saizi yako, mwanze maisha, mzae. Mtu mzima anazaa saa ngapi? We mtu mtoto mdogo ana miaka 27 aje kunioa kama mimi Mama Love Kungwi ile superwoman saa hizi nazaa wapi? Mayai nshali ya chipsi.
Saizi nazaa kweli? Mbegu ndogo utafute uipande shamba ambalo la saizi yako, sio unaenda kumwaga mbegu zako kwa mtu mzima. Saizi tafuteni watoto wenzenu muzae, na kuzaa sasa hivi tabu mwanangu. Wanaume hawana mbegu, wanawake ndo kabisa. Yaani wanawake mayai hawana, wanaume mbegu hawana. Ndio dunia ya sasa. Kwa hiyo wewe ukipata mwanamke ambaye atakuzalia, lakini sio aende kapachikwe huko akuletee wewe mtoto. Wa halali yako, wa kwako mwenyewe. Zaeni, oaneni, muzae. Na dini zetu zote zinasema tuoane, tuzae ili dunia iwe kubwa. Kwa hiyo dunia itakuwaje kubwa bila mapenzi? Napenda kuwaambia kuwa mwaka 2023 ni mwaka ambao unakuja haugawiki. Kwa hiyo wewe nafasi yako ya kazi ifanye kazi tu, ukisema kuwa hii namba haigawiki. 2022 ilikuwa namba inagawika, sasa mambo ya kutogawika hayo. Hey, yanaleta kasheshe. Tufanye kazi kwa bidii, tujue kujiongeza, tujue kuji-upgrade. Sio tunakwenda tu kazi ile ile kila siku hiyo hiyo. Tunaenda na kazi nyingine. Kama mimi Mama Love naenda kwenye kazi nyingine 2023, mtakuja kuiona. Si, ni huyu kungwi, nitakuwa kwenye ukungwi, lakini sio sana kama kwenye kazi zangu nyingine nyingine nitakuwa huko.
Shukrani.
Asante sana.